Mtazamaji wa Cyrus TV, leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo machoni pa Bwana imempendeza, tumefika katika mji wa Kahama, kijiji cha Mbulu, kanisa la Baptisti. Hapa kuna mchungaji ambaye ana ushuhuda ambao utakuweka vizuri na utakufundisha na utakuweka salama zaidi. Hii ni Cyrus TV Online. Na hapa ndio tunaingia sasa kanisani, tutakutana na mwenyeji wetu ambaye atatukaribisha basi na kutufahamisha mawili matatu. Mtazamaji, huyu ndio mchungaji ambaye tayari anatukaribisha Cyrus TV katika mji wa Mbulu. Na hapa kabla ya yote ya kwanza chochote, lazima tuseme kwamba mgeni anapokuja lazima abishe hodi na kuhakikisha basi anamkuta mwenyeji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tumeingia mji wa Mbulu hapa Kahama.
Ndiyo, karibuni sana, karibuni sana.
Hili ni eneo linaitwaje na kanisa pia?
Hapa ni Mbulu, kijiji cha Iboza, na tunawakaribisha Cyrus.
Hapa wewe kama mchungaji, jina lako kwanza itakuwa ni vizuri.
Naam, jina langu naitwa Yohana Simoni, ni pasta wa kanisa hili. Amina.
Wacha tuingie basi mtazamaji wa Cyrus TV.
Amina.
Hili ndio kanisa sasa kwa ndani ambapo mchungaji analichunga. Mchungaji, kwa kwanza kabisa ulikuja 2000 na ngapi hapa?
Hapa nilikuja 2020.
Tunaona maendeleo makubwa sana kanisa hili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nina ushuhuda ambao nataka niuseme kwenu, ila kabla ya kuanza na ushuhuda, ningependa tukaomba kwanza kwa ajili ya jambo hili ambalo leo nakwenda kulitamka ama kulisema mbele yako mtazamaji. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sante kwa ajili ya neema yako tena na baraka zako asubuhi hii. Baba, tumekutanika hapa, lengo Mungu ni kuyasema yale mapito ulionipitisha, lakini Mungu pia ukanifikisha katika wakati huu Baba, ili yakafanyike kuwa baraka kwa wengine pia. Kwa jina la Yesu ninaiombea jambo hili mikononi mwako na kulikabidhi. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena.
Kwa hiyo mimi nilichokiona ni hicho kwamba babu akanipa hayo maelekezo, lakini siku ambazo ziliendelea kufata pale mbele yake nilianza kuona sasa kwamba babu anakuja, yani ni mpaka nilale, nikilala nikasinzia, na hisi ni usiku wa manane unapokuwa umefika sasa, anakuja kwa njia ya ndoto, halafu tunaondoka tunaenda kufanya naye mambo fulani hivi ya kishirikina.
Mambo fulani kama yapi mchungaji? Tuweke wazi, tuweke wazi. Mambo fulani kama yapi?
Mambo hayo ya kishirikina nadhani ilikuwa sana kabisa ni kuingia kwenye miji ya watu usiku, kwenye nyumba za watu.
Usiku.
Na babu yangu inavyosadikika alikuwa ni mzee ambaye alikuwa kidogo ana ushirikina wa aina nyingine.
Tuambie ni upi huo ushirikina? Tunatamani kujua.
Alikuwa na ushirikina wa aina nyingine. Huo ushirikina aliyokuwa nao babu yangu, alikuwa anaingia ndani ya nyumba za watu, halafu akiingia ndani ya nyumba za watu, kama ni mwanamke alimtamani, unaona, akampenda kabisa, unaona, alikuwa anaingia kwenye hizo nyumba, na akiingia kwenye zile nyumba anachukua mwanaume anamshusha chini.
Upi?
Akimaliza kumshusha chini, yeye ndiye analala kitandani na analala na mwanamke yule, anafanya naye ngono, unaona, bila yule mwanamke kujijua, unaona.
Anafanya naye ngono. Bila huyu mwanamke kujijua.
Kwa hiyo akawa ananipeleka kwenye mambo kama yale.
Na wewe unajaribishia.
Hapana, mimi nilikuwa nikishika zana, lakini pia tulikuwa tukiingia kwenye nyumba za hao za watu kama hivyo. Pia mimi ndiye nilikuwa nashikilia kidinga cha moto. Kwa sababu tunapoingia kwa mtu kawaida tutakuta amewasha taa zake, unaona. Lakini sisi ambacho tulikuwa tunakifanya baada ya kuingia mle ndani kwenye ile nyumba ya yule mtu, hatutumii tena mwanga huo wa kwake yeye wa sola au umeme. Hatutumii huo. Maana sisi tunaingia na tunawasha moto wa kidinga, yani kidinga cha moto, sijui kama nitakuwa naeleweka vizuri.
Yaani unamaanisha kwamba kile cha kuni, cha kuchochelea kuni iliyokuwa na moto juu.
Kile cha kuwasha moto, Hicho hicho ndo tunakiwasha hicho. Kwa hiyo sasa mimi nabaki nimeshikilia kile kidinga, halafu babu yeye anaendelea kufanya yale mambo. Ndiyo. Kwa hiyo tumefanya kwa muda mrefu sana.
Hujawahi kutamani babu anafanya hivi na wewe sasa ni kijana ambaye unajitambua tayari ulisha, tunaweza kusema kwamba homoni zimeshakuwa sasa na unatamani hayo mambo, hukuwahi kutamani?
Ndiyo. Hapana, sikuwahi kutamani kwa sababu moja. Kwanza mimi kwa kawaida, yani wanawake kidogo, kwanza nilikuwa kama hata mwoga kuwasemesha hivi, unaona.
Sasa mnatumia njia mbadala.
Alafu kipindi kile, naam,
Hii ni njia mbadala. Mnatumia njia mbadala. Hii haina haja ya kumapproach, kumtongoza, kumlaghai. Hii ni usiku kalala.
ndio, ndio,
Fursa unaiona. Je, ukuwahi kutamani?
sikuwahi kutamani kwa kweli, isipokuwa nilikuwa nikishikilia tu kile kidinga cha moto na nikamsubiri babu akafanya mambo yake.
Na babu unamuona anafanya kile kitendo. Na babu kashakufa tayari.
Ndiyo, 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 ndiyo. Na hayo ndiyo nadhani alikuwa ni maelekezo, ananielekeza sasa kwamba yeye alifanya vitu kama vile, au bado pengine anaendelea kufanya katika ulimwengu labda wa giza vitu kama vile, unaona. Kwa hiyo tumefanya naye kwa muda mrefu sana, tunaenda tunaingia kwenye nyumba za watu, mimi nashika mizigo yake, nashikilia kidinga cha moto, nazima taa, alafu ninawasha kile kidinga, babu anafanya yale mambo. Lakini kwa kweli kwangu mimi sikuwa nayatamani kwa wakati huo, kwa sababu nadhani age yangu ilikuwa kwenye 15, 16 miaka, unaona. Kwa nilikuwa bado sijataka sana, na nilikuwa nashangaa sana hicho kitendo cha ajabu ambacho alikuwa anakifanya babu yangu mbele yangu. Naona. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, lakini baada ya siku, baada ya kuendelea kusogea umri wangu, Tukiwa tunafanya naye huyo babu hilo jambo tena kwa njia ya ndoto, na huyo mtu alishakufa zamani.
Ya kishirikina.
Mimi ilifika mahali kwa kweli sasa nikasema nitamuuliza babu ni kwa nini ananichukua ananipeleka, tunaenda tunaingia kwenye nyumba za watu, pengine tunaenda kwenye nyumba ambazo hata yaani mwanamke hakuwa ameolewa, ni msimbe, unaona. Nikataka ngoja, nikasema ngoja kuna siku moja nitamuuliza. Na kweli siku ikafika nikamuuliza kwamba babu yangu, hiki tunachokifanya yani kina faida gani? Na mimi huwa unanichukua unanipeleka kwenye hayo mambo nikayatazame ili nielewe nini? Unaona? Babu bado aliendelea kuniambia tulia, iko siku nitakwambia ninataka ufanye uelewe hili jambo alafu ufanye nini na wewe. Kwa kweli nikaendelea kuvumilia kidogo. Jambo sasa ambalo lilikuja kunishinda kabla ya yeye kuniambia kwamba ninataka uelewe hili jambo na uje kulifanya na likupe faida gani. Nilikuja kumuuliza kabla sasa, kuna jambo lilinishinda, lilinipa maswali niseme hivyo, kwamba siku moja kabla hatujaondoka tunajiandaa, niko kwenye maono sasa, naota kwenye ndoto.
Jambo gani?
Kabla bado tunajiandaa, nikamuuliza babu kwamba babu, tunaenda tena sasa leo, kama tunaenda, mimi ninadhani tuende na kwenye familia ya fulani.
Ukatoa maelekezo.
Nikatoa maelekezo
Tayari umeshakuwa na moyo wa ujasiri.
na moyo wa ujasiri sasa, twende na kwenye familia ya fulani.
Pale kuna binti ulikuwa unampenda sasa.
Hapana, mimi nilitaka na mimi nijaribu kumuongoza fulani hivi, nione kama anaweza kunisikiliza au nione atasemaje.
Utesti.
Nilipomwambia leo tutaenda kwenye familia ya fulani, akasema hiyo familia ya hao watu bwana haiingiliki. Nikamuuliza haiingiliki tena kwa sababu gani? Mbona mimi nakuona kama una uwezo tu, tumeingia nyumba ngapi leo hiyo isiingiliki? Twende. Naona sasa nikiwa namwambia hivyo, akalikazia tena ile neno, akalirudia akasema kwamba hiyo nyumba haiingiliki, mjukuu wangu, twende, mimi ndiye ninafanyaje, naongoza hili jambo. Kwa hiyo wewe nisikilize mimi na ufanyeje na unifate mimi. Naona. Kwa hiyo yule babu kwa kweli ile siku aligoma kabisa, akasema hapana, hiyo familia hatuendi kwa sababu haiingiliki.
Na hiyo familia ilikuwa ina nini? Inamjua Yesu au ilikuwaje hiyo familia?
Ndiyo, ile familia walikuwa ni walokole, walikuwa ni watu wanamjua Yesu, wameokoka, nina maana hiyo. Kwa hiyo sasa tukawa tumeachana kweli ile siku, unaona, na hiyo familia, tukaenda familia nyingine ambapo sasa babu tena aliingia. Baada ya kuingia tuliingia pamoja. Baada ya kufika mle,
Na wakati mnaingia mlikuwa mnaingiaje yani? Unaweza kutuelezea kwamba mlikuwa mnaingiaje kwenye hiyo nyumba usiku?
yani huwa kuna kwanza mnapokuwa yani nilipokuwa naona kwenye ndoto, nilikuwa naona tunapotaka kuondoka kulikuwa na kijingozi fulani, ngozi fulani. Sikujua ni ngozi ya mnyama gani, lakini ilivyokuwa inaonekana ile ngozi ni kama ngozi ya mnyama fulani maarufu sana, fisi. Tulikuwa tunakaa kwenye ile ngozi, alafu unashangaa ile ngozi inanyanyuka, unaondoka. Unaona? Ila kwanza lazima mpake pake madawa fulani, paka usoni, paka mikononi, unaona?
Na nguo mnakuwa mnazo hizi au mlikuwa mmevaaje?
Hapana, yani mnaondoka, yani mimi vile alivyokuwa ananikuta ndivyo nilivyokuwa naondoka. Kama nililala niko na pensi, naondoka kwenye pensi kifua wazi, hivyo hivyo. Akinikuta nililala na shuka, pengine nikajifunga kimasai, tunaondoka hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo alikuwa ananibeba na tunaenda hivyo hivyo, tunafika tunaingia. Jinsi ya kuingia kwenye majumba ya watu, Mimi nilikuwa naona kwake babu ilikuwa haimsumbui, kwa sababu tulikuwa tukifika kwenye eneo la mtu, unaona, kwenye eneo la mtu au nyumba ya mtu, anasimama kwenye kona, ananiambia sogea hapa, nasogea pale, unaona. Alafu tukiwa kwenye ile kona ya nyumba, tunageuza, yani ile kona tunaipa mgongo, alafu ndipo tunafanyaje? Ndipo tunapotea, alafu baadaye tunakuja kufanyaje? Kuzukia ndani, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia kwa staili hiyo ndani. Amina. Kwa hiyo tukaendelea, kwa kweli akayazia, akaniambia yani mimi sitakiwi kumuongoza, yeye ndiye kiongozi. Kwa hiyo tukatembea miji mingi, miji mingi, miji mingi, anaenda na wadhalilisha wale watu, na mimi kwa kweli kulikuwa kunapopambazuka au kunapokucha na waona wale watu aliowafanyia hivyo, kwa kweli nilikuwa naona aibu kama waliniona, lakini kumbe wale watu hawakuniona bwana. Kwa hiyo tumeenda mara kadhaa, tumeenda mara nyingi, na mimi nikiwa sasa ni kijana mkubwa ambaye sasa nina miaka 17 kwenda 18. Ndipo ikafika mahala sasa nikachachamaa na mimi nikasema kwa kweli leo akiniijia babu, kwa kweli lazima nikaseme, lazima nikahoji kwamba ninafanya kitu hiki kwa manufaa gani baadaye, nafundishwa hili lije kunisaidia nini baadaye. Lakini sio hivyo tu, kwa nini inafika wakati mimi ananikatalia kumchagulia kwamba twende sehemu fulani, yeye anasema ndo kiongozi, na hao watu wanaosema hawaingiliki, siri walionayo ni kitu gani? Ni nini kilichojificha? Nilitamani sana kujua. Hiyo siku nilisubiri, nikasubiri, nikalala, nikapumzika, nikashangaa kweli kama kawaida kwenye maono, kwenye ndoto, babu akawa amekuja. Alipokuja tena akanichukua, tukaenda sehemu tukajiandaa, tumemaliza kujiandaa tukaenda. Tukiwa njiani nikamwambia ile familia ambayo nilikwambia twende, ukasema haiingiliki, twende tukaone kama haiingiliki kweli, na nataka nijue ni kwa nini haiingiliki. Kila alichoniambia tukiwa kwenye safari, alisema jambo moja tu, kwamba wale watu wameokoka, wale wana Mungu wao anayewalinda. Naona. Kwa nikamwambia, kwa hiyo wale watu sasa hawaingiliki kweli kama unavyosema, sema hawawezi kuingilika. Unaona? Kwa hiyo katika maono tukaenda tukafanya zoezi sehemu nyingine, nikawa nimeitii tena sauti ya babu, nikamwambia sasa babu, basi kwa sababu wewe unasema ndio kiongozi, unasema tuelekee sehemu nyingine, basi twende. Unaona? Sasa jambo ambalo lilikuja kutupa shida kabisa, ni kwamba tulienda kwenye nyumba ya mtu muhamiaji mgeni ambaye kabisa alikuwa bado hajajulikana wazi kwamba anaabudu, ni mpagani, ni mtu alikuwa amehamia tu hivi karibuni. Kwa hiyo tulipofika kwenye hilo eneo, kwa kweli tulifanya namna ile, tukafika tukashuka. Tuliposhuka, baada ya kuitafuta kona sasa ya kuingilia, unaona, wakati tukiwa tunaitafuta kona sasa kwamba twende kwenye kona tukasimame, alafu tuipe mgongo hiyo kona tuingie, cha kushangaza kuna mwanga fulani ni kama ulitumulika ambao hatukujua unatoka wapi, hatukuelewa kwa kweli hiyo siku hatukuelewa kwamba unatoka wapi ule mwanga. Kwa baada ya ule mwanga kutumulika, sisi tulitahamaki, unaona. Tulipotahamaki, babu aliniambia hebu rudi mapema hapa, halafu tujaribu kujiokoa kama itawezekana. Unaona? Kwa kweli nilirudi haraka. Niliporudi haraka, nikaenda nikasimama kwenye ile ngozi ambayo tulikuwa tunaitumia kama usafiri. Ile ngozi ikawa imefanyaje? Imeturusha. Unaona? Tunakimbia sasa ule mwanga ambao umefanyaje? Umetumurika ghafla tukiwa kwenye nyumba ya mtu ambaye hatukuwa. Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumepanda ngozi ile, tukarushwa. Tuliporushwa ile siku nakumbuka ni mapema sana, tulirejea, unaona. Na tuliporejea tukawa tumefanyaje? Tukawa yani, akawa babu amenirudisha katika ndoto, naona akawa babu amenirudisha nyumbani. Aliponirudisha nyumbani hiyo siku tukawa tumefanyaje? Tumerudi mapema na tukaachana na babu. Sasa hiyo siku ilinikasirisha na sikujua nilikasirika kwa sababu gani. Nikitazama aliyekuwa anaenda kulifanya jambo ni babu yangu, mimi nilikuwa kama msindikizaji.
Na wakati yote haya yanatokea, hujawahi kumwambia mtu yoyote kwenu?
Sikuwahi kumwambia mtu yoyote. Sikuwahi kumwambia mtu yoyote.
Kama babu mimi ananichukua usiku tunaenda hivi, ulikuwa kimya kabisa.
Kabisa, nilikuwa kimya kabisa. Unaona, kwa sababu mwenyewe nilikuwa nashangaa kwamba huwa kinanipata nini? Na kwa kawaida watoto huwa tunaogopa nyumbani kulisema jambo, kwa sababu unaweza ukalisema jambo kama hili halafu ukashangaa wazazi wanakuuliza, sasa toka limeanza kukutokea hili jambo hujatuambia, na sasa unatuambia na limeshafika kwenye wakati huo, kwa nini? Kwa hiyo mimi nilinyamaza kwa kweli, sikutaka kulisema mapema kabisa kwa wazazi, unaona. Kwa hiyo ile siku kwa kweli nilijisikia uchungu moyoni, nikakasirika, nikasema ni kwa nini huyu mtu anayeniharibia usingizi wangu anakuja ananichukua, ananiondoa nyumbani, tunaenda tunafanya mambo fulani huko machafu machafu mabaya, halafu leo tena ameshindwa. Na wakati mimi nilikuwa nimeanza kumwamini sasa kwamba hii ni kazi yetu, hii ndio shughuli yetu, kwa hiyo hii ndio itakayofanyika na maisha ni haya haya. Sasa nikashangaa ni kwa nini tumeshindwa. Unaona, kwa kweli nilijipanga nikasema hii round ikitokea usiku akaja tena kuja kunichukua, na leo lazima nitahoji, na ikiwezekana nitajaribu namna fulani nigome kwenda naye, unaona, nisimsindikize, unaona. Lakini kweli usiku kafika. Ulipofika usiku, unaona, mimi nikawa nimepumzika, nikashangaa tena mzee anakuja, na amekuja ana kauli ile ile, anasema mimi ndiye huwa ninatakiwa nikuongoze, na mimi ndiye ninajua nini, ninajua maeneo ya kwenda, unaona. Kwa hiyo hata hilo jambo ambalo limeenda kututokea jana ni kwamba huyo mtu nilivutiwa naye, lakini nilivutiwa naye, lakini sikuwa na historia ya yeye anatoka wapi, yeye ni nani. Kwa hiyo niliamua tu twende tuingie na tufanyeje na tufanye jambo letu ambalo huwa tunaenda kulifanya, lakini nilishangaa tunamulikwa na mwanga. Babu alipojitetea kwa kusema hayo maneno, nilimwambia kwa kweli babu yangu, kwa leo sitaenda, kwa sababu nimeona kumbe kuna watu hata wanatuzidi uwezo. Naona sisi ni washirikina ndio, huwa unanipelekea kwenye ushirikina ndio, lakini ninachokiona kumbe babu na wewe kuna watu wanakufanyaje, wanakuzidi viwango, unaona. Kwa hiyo iko siku tutaenda kwa mtu halafu tutakwama, unaona. Nikawa najitetea sasa kwa namna ile. Babu akasema twende, mimi kuanzia leo sitafanyaje, sitafanya tena hilo kosa, unaona, sitafanya tena hilo kosa. Kwa hiyo nikiwa nimechukia chukia hivyo kwenye hali ya kuchukia, kwa kweli nikakubali tena, tukaenda. Tulipoenda ile sehemu ambayo tulienda, bahati mbaya kumbe tulienda kupita sehemu ambayo ina niseme ni eneo la kanisa, unaona. Kwa nikamuuliza, kwa hiyo hiyo ndiyo faida yake? Akasema hiyo ndiyo faida yake kwa kweli, unaona. Kwa hiyo tukiwa pale nikamuuliza, ehe babu, umeniambia umefanya hayo yote, umefanya nyumba nyingi, na bahati nzuri na mimi umekuja kunishirikisha katika ulimwengu wa ndoto, nikawa naona vile ambavyo Tulikuwa tunaenda na tunaingia kwenye miji ya watu, unafanyaje? Unafanya na hao watu. Hebu nieleze angalau hata kisa chako ilitokeaje sasa? Uliishiaje sasa? Uliishiaje sasa kwenye hilo jambo? Akaniambia kwa kweli hili jambo kabisa mimi nililifanya, lakini kuna muda lilinipeleka pabaya, kwa sababu kuna watu wengine walikuja kwenda kwa wataalamu wao wakagundua kwamba huwa ni mimi nafanyaje, naingia kwenye nyumba zao, wakafanyaje, wakanichukia, ila wakashindwa tu kupata namna ya kufanyaje, namna ya kunikamata, kwa sababu nilikuwa naingia kishirikina. Lakini akasema jambo lingine kwamba mimi hicho ndicho kilichosababisha nikafa. Kwa hiyo aliposema hivyo tena akaniongezea kuwa na maswali kwamba kama hili jambo limemgharimu hadi kifo na mimi ananifundisha, lengo lake ni nini? Unaona, kumbe lengo la babu lilikuwa ni kwamba mimi nije niyaishi yale maisha aliyoishi naye, na ikiwezekana, yani hata kifo jinsi alivyokufa kije kuwa kile kile kifo ambacho babu alikufa. Na akaniambia na kuniambia ile ile siku tukiwa tunazungumza naye, akaniambia, kwani wewe huoni jambo fulani linakutokeaga kwenye maisha yako? Nikamuuliza, kwani jambo gani ambalo nadhani ni la kwako na linanitokea? Babu nikawa tumezungumza naye sana pale. Akawa ameniambia kwamba unakumbuka kuna vitu fulani kwenye maisha yako vinakutokea? Nikasema mimi sikumbuki na siwezi kujua jambo gani linanipata ambalo kabisa linatoka wapi? Linatoka kwako, yani sababu ni wewe. Hebu ninaomba unieleze jambo hilo ni jambo gani? Babu yangu aliniambia, unaona jinsi ambavyo huwa unateseka na sikio. Unaona? Akaniambia sikio. Na kweli sikio langu la kulia lilikuwaga na shida, lilikuwaga linauma pia na linatoa uchafu fulani hivi. Kwa hiyo nikasema, kwa hiyo hiyo shida nayo ni ya kwako pia? Akasema ndio. Unaona? Sasa nikakumbuka hiyo shida, unaona? Hiyo shida imenitesa sana, hiyo shida ya sikio kwanza, kabla sijaeleza shida zingine. Imenitesa sana. Mimi nakumbuka nikiwa bado mtoto mdogo, kipindi napitishwa kwenye kaburi la babu pale kusali kufanyaje, unaona? Baba alinieleza, aliniambia ya kwamba, aliniambia kuwa kwamba ya kuwa na tatizo pia la sikio, lakini yeye baba yangu alichukulia ni nini? Ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa si yanampata mwanadamu. Kwa hiyo baba alianza pia kupambana na hicho, kutafuta dawa ili afanyeje? Ili ahakikishe mimi nafanyaje? Napata uzima wa sikio pia. Unaona? Kwa baba yangu kwa sababu hakuwa anajua Yesu kwenye maisha yake, alipambana tu kutafuta hivi vidawa vya kienyeji. Unaona? Kwa baba yangu sawa, aliwahi kunieleza akasema hivi, yani sikio lilipokuwa linakuuma sana, kuna wakati ulikuwa unalia. Sasa unapokuwa unalia, mimi ndo naendelea kuumia moyoni na kuwaza huyu mtoto hili sikio litakuja kupona kwa dawa gani na lini nitaipata hiyo dawa. Kwa hiyo hapo ndipo baba yangu tuseme ilimwongeza sana juu baba yangu alizileta ili anitibu sikio. Yaani ni mbaya, yani hata mmoja, yani huwa nawaza kwangu mimi ingetokea hilo tatizo mimi kwa watoto wangu, yani huwa najiuliza sijui ningeweza Si huo ujasiri huo unatoka wapi bwana? Mi baba yangu aliniambia wakati unaumwa hilo sikio, unaona, nilielekezwa na mtu dawa, na hiyo dawa yani ilikuwa ni akaambiwa nenda kwenye machaka, kwenye vichaka kula ambako wanafanyaje, kula ambako wanajisaidia watu, unaona, kule kwenye vichaka kule, sawa, ukaangalie kinyesi, sawa, kilichokauka, unaona, halafu uking'ate, yani kule juu yake, yani uangalie kilichosimama halafu kikachongoka, unaona. Sasa uking'ate kule kwa juu utafune, halafu yale mate uje umtemee sikioni nani? Mwanao. Yaani baba sijajua ni upendo gani alionao kwangu. Kwa kweli alienda akang'ata kile kitafuna, akaja akanitemea kwenye masikio. Bado ilikuwa yani ni kama ndo kaniongezea tatizo. Baba akaendelea kuhasa, yani kutafuta dawa, unaona, ili mtoto wake niwe sawa, mtoto wake nipone. Akaenda tena kwenye harakati za kutafuta dawa, akaenda akapata tena mtu mwingine, akamwelekeza, akamwambia nenda ndani mwako, sawa, kifika ndani mwako angalia kwenye uvungu uvungu humu ndani ndani ya meza humu, kwenye uvungu wa meza, uvungu wa kitanda, ukifika mle angalia angalia, ukimuona mende, sawa, mchukue, sawa, mweke mdomoni, mtafune, halafu mtemee nani? Umtemee mtoto wako sikioni. Lakini bado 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 iliendelea kuwa tu shida. Akija kunitemea bado shida inaendelea kuwa pale pale, unaona. Ikafika wakati tena akaenda tena kuuliza kwa mtu mwingine, akamwambia kwamba nenda ukakinge mkojo wa punda umwekee mtoto wako. Na penyewe akaenda akakinga ule mkojo, akaja akaweka, lakini tatizo liliendelea kubaki lile lile, unaona. Lifika mahala akaenda tena kwa mtu mwingine akaambiwa nenda kachukue, yani ukiona sehemu kuna bangi, unaona ule mmea wa bangi, uchukue majani yake halafu uyafanyeje sasa, yani uyapikiche kitu anachonifundisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya faida. Kila kitu ambacho ananifundisha nini ni kwamba ambacho ananiambia kilimgharimu yeye, na mimi hata akinifundisha bado kitanigharimu, unaona. Kwa hiyo kwa kweli niliendelea kumsikiliza tena, na akaniambia akasema ya kwamba unaona na huwa una tatizo la kuugua tumbo. Nikasema pia hata hilo tatizo huwa nalisikia na huwa linanifanya naumia sana, yani naumia, nateseka sana hilo jambo. Na lenyewe pia akaniambia ni la kwake, yani yeye hivyo vitu aliviishi kipindi akiwa bado ni mzima. Lakini jambo ambalo lilitamba sana kwenye maisha yake, pamoja na kwamba alitembea akiwa anaumwa tumbo katika maisha yake na alitembea akiwa anaumwa sikio katika maisha yake, lakini jambo ambalo lilitrendi sana kwenye maisha yake ni kwamba yeye alikuwa na huo uchawi, ushirikina wa kuingia ndani ya nyumba za watu na kufanya mapenzi na wake za watu na kufanya mapenzi na wamama wa Simbe, halafu akimaliza shida zake anaondoka. Lakini jambo hilo lichwani akaegamia. Kwa hiyo akiwa kwenye usingizi amelala, kumbe bwana kuna mtu alikuja, unaona, alikuja, alipokuja alikuja kinyume nyume, yani alikuja nyuma yake kule kichwani kwake, alikuja kwa nyuma akiwa na shoka. Maana yake alikuja, halafu akafanyaje? Akakipasua kile kichwa katikati. Mke wake sasa, muda huo babu alikuwa anaishi na mke wake tu, shasambaa nadhani kwenda kwenye miji yao kila mmoja, unaona. Akaja kakipasua kile kichwa, alafu alipokipasua yule jamaa akakimbia. Bibi anatoka kuja kutenga hivi, anamkuta mzee tayari muda mrefu ameshafariki, kamkuta kichwa ameshakipasua na shoka, alafu mtu aliyepasua ameshakimbia. Walipompasua kichwa babu yangu, bibi akiwa anatoka kutenga, kwa sababu yeye alikuwa ndani na hajui lolote, alikuja tu kumkuta marehemu babu sasa Ameshafariki tayari, yuko nje, kichwa kimepasuliwa. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba maisha ya babu yaliishia pale. Halafu mimi nilipokuja kuzaliwa ndo hicho babu akawa anapambana katika ulimwengu wa ndoto kujaribu kunipa na mimi nikiishi, lakini cha mwisho kabisa ambacho alikuja kukimalizia wakati tunazungumza naye, tumepata tatizo tukiwa kwenye eneo la kanisa, alisema tu kwamba mimi ambacho nilitaka nikupe ni huu ushirikina, lakini baada ya kukupa ushirikina huu uje uyaishi maisha yangu niliyoyaishi, unaona, halafu uje umalize yani historia ya maisha yako duniani kama nilivyomaliza mimi mwenyewe, unaona. Kwa hiyo ndiyo maana kila kitu cha babu nilikuwa tayari ninacho. Magonjwa, alikuwa anaumwa tumbo, na mimi nilikuwa naumwa. Alikuwa ni mgonjwa wa sikio, na mimi nilikuwa naumwa sikio. Lakini pia alikuwa na huo uchawi wa kuingia ndani mwa watu, na mimi tayari alikuwa ameshaanza kunifundisha, unaona. Kwa hiyo hicho ndicho alichonieleza babu, na hiyo siku aliniambia. Sasa kwa sababu leo tumechelewa sana na tumekuwa na mazungumzo haya, na mimi nimeona nisikufiche, ni bora nikufanyaje, nikakwambia, unaona, ili uelewe. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa na mazungumzo, acha tufanyaje, acha nikurudishe nyumbani. Ndo akawa amenibeba akanipeleka nyumbani. Amina. Kwa hiyo siku tena iliyokuja kufata vile vile alikuja akanichukua. Aliponichukua akaniambia kama kawaida yetu, nikamwambia babu, mimi kabisa tayari nimeshachoka, sitaki kwenda na sitaki uniulize kwa nini, kwa sababu nimeshaelewa yote, mazingira yote ya vile ambavyo yani ya kule ninakoelekea na kila ambacho unanifundisha mimi sikioni maana yake, unaona. Kwa hiyo umeshanieleza, nimeshajua, ninafanya kazi isiyokuwa na faida, ninafanya kazi itakayokuja kufanyaje kuniumiza baadaye. Yule babu, hapana mjukuu wangu, kwa leo ninataka tufanye jambo moja, twende, halafu kuna kitu ninataka nikufanyeje, ninataka nikakuelekeze cha mara ya mwisho, halafu baadaye na kuacha unaendelea na maisha yako, unaona. Kwa hiyo nikawa nimesema hicho kitu pia, hebu ngoja niende nikafanyeje, nikajaribu kukiona na chenyewe ni kitu gani hicho, unaona. Nikaenda, nilipoenda cha kwanza akaenda akanitambulisha. Kumbe katika lile eneo kulikuwa na nani? Kulikuwa na wenzake, unaona, kulikuwa na wenzake, na hao wenzake walikuwa ni wa jinsia tofauti na babu. Kumbe hili jambo halifanyiki tu na wanaume, unaona, hata wanawake pia wanalifanya hili jambo. Wanawake ambao kwa leo tunaweza tukawaita, si tunaweza tukawaita sasa kwa jina ambalo linatumika tu kidunia, unaona, kwa sababu mimi nimesikia watu wanawaita si kuna popobawa. Sasa sielewi kama hilo jina ninaweza nikalitumia na likaeleweka kwa watu, lakini wapo kumbe jinsia zote, unaona, wapo wanawake, wapo na wanaume pia ambao wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo alinipeleka kwenye huo mkusanyiko, nikawaona wenzake. Jambo la namna hiyo, mimi ninakusikiliza, lakini hili jambo lako mzee wangu nimeshachoka nalo tayari. Akasema wewe twende mpaka mwisho, halafu ninataka kule mwishoni nikakufanyie jambo zuri. Unaona, hilo jambo niliendelea tu kutamani, anaponiambia kuna jambo zuri mbele, niliendelea kuvutiwa kufanyaje sasa, ni ngoja nimsikilize sikilize, niendelee endelee naye, unaona. Kwa hiyo nilifanya namna hiyo, tukarudi hiyo siku, amenitambulisha kwa wenzake. Kwa hiyo niliporudi kesho yake tena akaja akanipitia, tukawa tumeenda. Tulipoenda aliniambia, tukiwa njiani tunaenda, akaniambia hivi, sasa tunaenda, tunatakiwa kwanza tuanzie tukalifanye jambo.